بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب الأمر بالعيادة وتشييع الميت. Tunaendelea na mlango wa 144 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Katika majlisi iliyopita tulisoma hadithi nne za mwanzo katika mlango huu, ambapo ni hadithi ya 894, 895, 896 na 897. Kwa leo tunaanza na hadithi ya nne ambayo ni hadithi ya 898. Qala wa an Thawbana radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: إن المسلم إذا عاد أخاه المسلم لم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع. قيل: يا رسول الله، وما خرفة الجنة؟ قال: جناها. رواه مسلم. حديث يعني بكاء الإمام مسلم من حديث ثوبان رضي الله عنه kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, amesema Mtume wa Allah, innal muslima, hakika muislam. Tunazungumzia amri ya kumtembelea mgonjwa na kumsindikiza maiti. Innal muslima, hakika muislam, idha aada akhahu almuslima, anapomtembelea ndugu yake muislam. Na al-iyada inatumika kwa maana ya kutembelea, lakini kumtembelea mgonjwa inaweza ikatumika tofauti na hapo. Mara nyingi inapokusudiwa mzima inakuwa ni ziara, idha zara, lakini ikija al-iyada ina maana ni kumtembelea mgonjwa. Kumtembelea mzima wanasema ni ziara, kumtembelea mgonjwa ni iyada. Japo maneno yote mawili Kiswahili ni kutembelea. Innal muslima idha aada akhahu almuslim, hakika muislam anapomtembelea nduguye muislam ambaye ni mgonjwa, lam yazal fi khurfati aljannati hatta yarji'a, atakuwa anaendelea kuwepo katika matunda ya peponi. Khurfa ni yale matunda yaliyoiva ambayo tayari yapo kwa ajili ya kuchumwa. Lam yazal fi khurfati aljannati hatta yarji'a, anaendelea kuwepo katika matunda ya peponi mpaka arudi huko alikotoka. Lakini madamu yuko pale palipo na mgonjwa, basi anakuwa yuko katika matunda ya peponi. Qila ya Rasul Allah, wama khurfatul janna? Akaulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, nini maana ya khurfatul janna? Qala janaha, matunda yake yaliyo tayari kwa ajili ya kuchumwa, ndiyo maana ya khurfa. Yani kana vile anakuwa yuko ndani ya pepo, yuko katika neema za pepo akiwa kwenye ziara ya kumtembelea mgonjwa. Fadalla alhadith ala fadli iyadati almarid. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha fadhila za kumtembelea mgonjwa wa thawabu alaid, lakini vile vile hadithi inaonyesha thawabu kubwa anazolipwa yule anayekwenda kumtembelea mgonjwa. Na hapa imetumika lugha hii lam yazal fi khurfati aljanna. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, walamma kanat aliyada mufdhiya ila makharif aljanna summiyat biha. Na madamu ziara hii ni sababu ya kumpelekea mtu kuingia peponi na kula matunda ya peponi, ndiyo maana ikatajiwa fadhila hizo. Na tumesema khurfatul janna kama ilivyokuja katika maana ya hadithi, janaha yani ma yujtana min athamar, ni yale yanayovunwa katika matunda. Kwa hiyo inaonyesha fadhila na thawabu kubwa anazozipata yule ambaye anakwenda kumtembelea mgonjwa, na kwamba kumtembelea mgonjwa ni sababu miongoni mwa sababu ya kuingia katika pepo ya Allah Azza wa Jalla. Na la shaka Hii ni fadhila kubwa pamoja na fadhila nyingine mbalimbali zilizopokelewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam anazozipata yule anayemtembelea mgonjwa. Taban hapa ametajwa mgonjwa Muislamu. Hii haina maana haifai kumtembelea asiyekuwa Muislamu, lakini laalla, huenda, wallahu aalam, kwamba fadhila hizi zinapatikana pale unapomtembelea mgonjwa ambaye ni nani? Ni Muislamu. Na hii imebeba maana ya himizo, kwa sababu katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni pamoja na kumtembelea anapoumwa. Kwa hiyo zaidi ya kuwa unatekeleza hiyo haki, lakini kadhalika kuna fadhila na ujira mkubwa kama huu aliyoutaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wa an Ali radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam يقول: ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي، وإن عاده عشية إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح، وكان له خريف في الجنة. وكان له خريف في الجنة. قال: والخريف الثمر المخروف أي المجتنى. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وصححه الألباني في صحيح الجامع. حديث يبكى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه anasema nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema ma min muslimin yaudu musliman ghudwatan, hakuna muislamu atakayemtembelea muislamu mwenzake ambaye ni mgonjwa wakati wa asubuhi, illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsia, isipokuwa ataendelea kuswaliwa na malaika 70,000 mpaka jua lizame. Unapomtembelea mgonjwa asubuhi ukamjulia hali, katika fadhila za kufanya hivyo ni kuendelea kuswaliwa na malaika 70,000 mpaka jua lizame. Mashaallah, kulluhum yusalluna alayk, idadi kubwa yote hii inakuswalia wewe, inakuombea khairi, maghfira kwa Allah azza wa jalla. Na tunaijua yani as-salat min al-malaika maanahu al-istighfar wa ad-du'a. Sala inayotoka kwa malaika ni ile kumwombea mja maghfira na kumwombea dua za khairi za aina mbalimbali, kwa sababu Allah anamsalia mja wake, malaika wanawasalia waja wa Allah, na sisi wanadamu pia tumefundishwa as-sala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na kila sala ina maana tofauti na sala nyingine. Sala ya Allah ni tofauti na sala ya malaika. Sala ya malaika ni tofauti na sala yetu. Na kama ilivyokuja kwenye tafsir, swala ya Allah kwa mja wake, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi thanauhu alayhi fil mala'i al-a'la, ni Allah kumsifia mja wake kwa wale viumbe waliopo huko juu. Ile Allah kumsifia mja wake, kumtaja kwa khairi, hiyo ndio swala ya Allah kwa mja wake. Na swala ya malaika kama ilivyofasiriwa, dua wal istighfar, ni kumwombea mja dua na kumwombea al-istighfar. Na swala ya sisi kwa sisi tunaijua, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ila akhiriha. Kwa hiyo anayemtembelea mgonjwa asubuhi anaendelea kuswaliwa, kuombewa na malaika ambao ni 70,000 mpaka jua lizame. Qala wa in aadahu ashiyatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbiha, na ikiwa atamtembelea mgonjwa jioni anaendelea kusaliwa na malaika 70,000 mpaka asubuhi ingie. Wa kana lahu kharifun fil janna, lakini zaidi ya hapo atapata katika matunda ya peponi. Alkharif ni athamaru almakhruf, yani almujtana, ni yale matunda yaliyo karibu kwa ajili ya kuchumwa, yaliyo tayari kwa ajili ya kuchumwa na kuliwa. Na katika neema zilizopo peponi ni pamoja na hayo matunda. Na unapotajiwa tu kwamba utapata katika matunda ya peponi, sio kwamba utakula matunda alafu utoke, yani wewe ndio ushaingia peponi. Kwa hiyo unaweza ukatajiwa kitu kimoja katika vitu vya pepo kwamba utapata hiki, manake wewe umeipata pepo nzima. Kinatajwa kitu kimoja lakini kinasimamia kitu kizima. Aidan hadithi hii imebeba fadhila kubwa Za kumtembelea mgonjwa na himizo, ikiwezekana hata kufanya hivi kila siku. Asubuhi unatembelea wagonjwa na jioni pia unatembelea wagonjwa kwa nia ya kufanya ibada. Usiwe ni utaratibu wa kiada kwamba nishazoea ndivyo ilivyo. Naam, umezoea, lakini wakati unalifanya hilo iwe nia yako ni kuitekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zaidi ya kuwa umeahidiwa pepo, lakini malaika wa Allah wanaendelea kukuombea siku nzima. Asubuhi utaombewa mpaka jioni, na ukienda jioni utaendelea kuombewa mpaka asubuhi, wa hakadha. Qala an Anas, alhadith alakhir fi albab, hadithi ya mwisho katika mlango ambayo ni hadithi ya 900. Qala an Anas radhiyallahu anhu qala كان غلام يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم فمرض فأتاه النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعوده فقعد عند رأسه فقال له أسلم، فنظر إلى أبيه وهو عنده فقال أطع أبا القاسم فأسلم. فخرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو يقول الحمد لله الذي أنقذه من النار. رواه البخاري. حديث يعني بكاء الإمام البخاري من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه. أمسيما أنس كان غلام يهودي، palikuwa na kijana mmoja wa Kiyahudi, yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa anamtumikia mtume, alikuwa katika wanaomsaidia kazi mtume alayhi salatu wassalam. Famarida, ikatokea huyu kijana akaugua. Fatahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yauduhu, bwana mtume akaenda kumtembelea kwao. Taban kijana alipokuwa ajisikii vizuri akarudi nyumbani akiwa anaendelea kujisikilizia. Mtume akaenda kumtembelea akiwa ameongozana na Anas ibn Malik. Alimwambia Anas ibn Malik, twende tukamtembelee yule kijana. Qala fatahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yauduhu, bwana mtume akaenda kumtembelea. Faqa'ada 'inda ra'sihi, alipofika pale akaketi upande wa kichwa, labda mgonjwa amelala kitandani, bwana mtume akakaa upande wa kichwa cha mgonjwa. Faqala lahu, akamwambia aslim, kijana slimu. Fanadhara ila abihi wa huwa inda, kijana akamtazama baba yake, na baba yake alikuwepo pale. Baada ya kuambiwa na mtume slimu, akamtazama baba yake. Faqal, baba akasema ati' abal Qasim, msikilize, mtii baba yake Qasim ambaye ni mtume alayhi salatu wassalam. Kama vile akamwambia slimu. Faaslama, kijana akaslimu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa yaqul, mtume alayhi salatu wassalam akatoka kwenye ile nyumba baada ya kijana kuslimu, ile hali anasema alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar, namhimidi Allah ambaye amemwokoa huyu kijana kutokana na moto. Na mtume alayhi salatu wassalam ameyasema haya akiwa na furaha sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ilikuwa kila jambo la khairi linamfurahisha kama ambavyo kila jambo la shari linamkera alayhi salatu wassalam. Hadithi hii imebeba mafunzo kadhaa, lakini miongoni mwa hayo yanayonasibiana na mlango ni jawazu iyadati alkafiri lilmaslaha. Inafaa kumtembelea kafiri pale panapokuwa na maslaha, na maslaha mara nyingi yanakusudiwa ya kidini. Inawezekana kule kumtembelea akaona kwamba hivi ndivyo Uislamu ulivyo, unaamrisha watu wahurumiane, na taban Uislamu uko hivyo. Lakini kadhalika inawezekana ikawa ni fursa ya kumlingania huyo mgonjwa. Na Mtume alayhi salatu wassalam, tunakumbuka wakati mzee wake Abu Talib, ami yake, anaumwa, yuko kwenye kitanda, alikuwa yuko naye karibu, na kikubwa alichokuwa anakifanya ni kumlingania mzee, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, nitapata nguvu ya kukutetea siku ya Kiyama. Lakini mwisho wa siku qaddara Allah wa ma shaa faal, mzee akasema ana ala millati Abdul Muttalib, na akafa ile hali si Muislamu. Kwa hiyo inafaa kumtembelea mgonjwa asiyekuwa Muislamu pale panapokuwa na maslahi ya kisheria, ikiwa ni pamoja na haya ambayo tumeagusia. Na tumeona hapa Mtume alayhi salatu wasallam amemtembelea huyu kijana akamfanyia dawa na kijana akaslimu. Na mara nyingine, kwa sababu Mtume huyu kijana akakaa naye muda, Lakini amekuja kuslimu wakati anaumwa tena yuko kwao. Lakini kama wanavyoeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, mara nyingine ili mtu aslimu ni lazima aujue Uislamu wenyewe, na wasiokuwa Waislamu sana wanajifunza Uislamu kupitia Waislamu. Kwa hiyo huyu kijana la shaka muda aliokaa na Mtume alayhi salatu wasalam ulimtosha kubaini kwamba huyu ni mtume wa kweli. Zaidi ya hapo, Mayahudi wanaojua ukweli, Mayahudi asilimia kubwa wanaojua ukweli, wanamjua Mtume Muhammad kuwa ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuna matukio kadhaa yanaonyesha hilo. Kwa hiyo la shaka huyu alishaujua Uislamu, amejifunza kupita kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hata alipoambiwa silimu ikawa ni wepesi kwake kusilimu. Maana yangu ni kwamba na sisi tunaishi na wale wasiokuwa Waislamu, wanatakiwa kila wanapotuona wawe wanajifunza Uislamu kupitia matendo yetu, kupitia kauli zetu. Hata ikitokea unataka kumlingania ili aslimu, huenda ikawa kazi ndogo kuliko ikitokea kwamba anavyokuona ndivyo sivyo. Kwa hiyo hata siku unamlingania aslimu, anaweza akashangaa kwamba ala, wewe pia ni wa kusilimisha. Hii haijakaa sawa. Kuna bwana mmoja nafikiri hayuko sawa, alikuwa anatetea hoja yake akasema, hawa mnaowaitaita mashehe hawa wengine wengi tu tunakula nao kitimoto, tukiwa faragha huko tunakula nao kitimoto. Yeye ni Mkristo, anasema mimi ni Mkristo nakula nguruwe, na kuna Waislamu wengi tu nakula nao nguruwe, japo Ukristo wenyewe haujaruhusu kula nguruwe. Kwa hiyo mtu kusema mimi Mkristo nakula nguruwe, manake ni Mkristo ambaye haujui Ukristo. Lakini ashahid ni ile kutoa ushahidi kama atakuwa mkweli kwamba wako baadhi ya Waislamu, yeye kawaita mashehe, lakini watakuwa wa kawaida tu. Wako baadhi ya Waislamu ambao tunakula nao kitimoto. Sasa kana Muislamu umekuwa wa sampuli hii, unashirikiana na yule asiyekuwa Muislamu katika maasi, iko siku utapata ujasiri wa kumlingania, bana, muogope Allah, silimu. Ni silimu vipi? Mbona maisha yetu siku zote yanafanana? Inakuwa vigumu. Lakini akijifunza kupitia vitendo vyako, la shaka inaweza ikamwathiri kiasi kikubwa, hata siku unamfikishia dawa akawa mwepesi kuslimu. Aidan min alfawaid barakatu suhbati salihin wa dhuhuri thamaratiha dunya wa ukhra, khairi ya kusuhubiana na baraka ya kusuhubiana na watu wema, na athari ya huu suhuba unaonekana duniani na akhira. Taban anayesuhubiana na mwema inawezekana ikawa ni sababu ya kumsogeza kwenye wema, na unaposogea kwenye wema athari zake utaziona duniani na akhira. Na kinyume chake pia ni sahihi. Shumu, unaweza kusema shumu suhbati alfujar washirar, ubaya wa kusuhubiana na watu waovu, maana unaposuhubiana nao watakuvuta katika uovu na athari yake utaiona fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo huyu kijana amesuhubiana na Mtume alayhi salatu wasalam, na athari yake mwisho wa siku ikawa ni kuingia katika Uislamu. Lakini kadhalika miongoni mwa faida tunazozipata ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa anakata tamaa katika dawa. Hata akiwa akapata dakika moja anaitumia hiyo hiyo. Huyu ni mgonjwa na inawezekana alikuwa taabani, na riwaya zinaonyesha baada ya hapa huyu hakukaa muda mrefu. Kwa hiyo mgonjwa yupo kitandani na Mtume alayhi salatu wasalam anamfanyia dawa. Kwa hiyo dawa ya Mtume ilikuwa ni dawa endelevu na ilikuwa ni dawa ambayo si ya kukata tamaa. Anapopata fursa ya kheri, anapopata fursa ya dawa, anaitumia fursa hiyo. Aidan katika faida, anna al-islam yajubu ma qablahu, Uislamu unakwenda kuporomosha madhambi yaliyofanywa kabla ya mtu kuslimu. Na hii faida tunaipata kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, anqadhahu biislamihi. Namshukuru Allah azza wa jalla ambaye amemuokoa huyu kijana kutokana na moto. Kwa nini kayasema haya maneno? Kwa sababu kaslimu. Na mmoja katika masahaba kabla hajaslimu alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, nataka nislimu lakini nina sharti. Akaambiwa, wama shartuka, sharti lako ni lipi? Sharti langu haya madhambi niliyofanya nyuma haya yote nisamehewe, maana najua mwenyewe nilivyokosea kosea huko. Akaambiwa, ama alimta anna alislam yajubu ma qablahu, hilo sharti wala usiliweke, lenyewe tayari lipo.
Kwani hujui kwamba Uislamu pale mtu anaposlimu inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi ya kabla. Kwa hiyo aidhan hii ni katika fadhila za mtu kuingia katika Uislamu, afanye aliyokuwa ameyafanya huko nyuma, lakini anaposlimu na akawa ni mkweli katika Uislamu wake, kule kuslimu inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Ndio maana imekuja katika hadithi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, hakika Allah azza wa jalla hucheka kuwachekea watu wawili, mmoja akamuua mwenzake alafu wote wakaingia peponi. Kivipi? Akasherehesha kwamba inatokea labda watu wanakutana katika vita, huyu Muislamu na huyu si Muislamu. Yule ambaye Muislamu akauliwa na huyu asiyekuwa Muislamu, bi maana huyu Muislamu kafa shahidi, alaysa kadhalika? Ikatokea baadaye huyu kafiri naye akaja akaslimu, labda akafa shahidi. Kwa hiyo muuliwaji na muuaji wote watakutana peponi. Na hii inaonyesha Uislamu unafuta hata yale madhambi makubwa, kwa sababu kuua ni katika madhambi makubwa, wala hapahitajiki tauba maalum. Ile kuslimu inatosha kuwa ni msamaha. Na zaidi ya hapo, man aslama fa ahsana islamahu, yule ambaye ataslimu alafu akawa mzuri katika Uislamu wake, hata yale maovu aliyoyafanya yanabadilishwa kuwa nini? Kuwa mema. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Qala babu ma yud'a bihi lilmarid. Tugusi angalau hadithi moja mbili kwenye mlango huu wa 145. Babu ma yud'a bihi lilmarid. Huu ni mlango wa ruqya sasa. Mlango unaozungumzia dua ambazo anaweza kuombewa mgonjwa. Dua ambazo anaweza kuombewa mgonjwa. Katika mambo ya kuzingatia kwenye ruqya ni pamoja na usahihi wa kile kinachosomwa. Ndio maana wengi wanashurutisha yawe ni maneno ya Kiarabu. Inawezekana yasiwe ya Kiarabu lakini yawe na maana sahihi. Labda dua unaomba Kiswahili, ya Allah tunakuomba mponye huyu mgonjwa. Na wameweka sharti la Kiarabu ili yawe maneno yanayoeleweka. Maana zikitiwa lugha zote walikuwa na wasiwasi kwamba huenda watu wakaleta maneno ya kishirikina. Lakini almuhim maneno ambayo yanatumika katika ruqya yawe ni maneno sahihi, ima ni Qur-an au dua zilizothibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, au dua kwa ujumla ambazo ni dua sahihi, dua za sawa. Lakini kadhalika huyu anayesomewa ruqya awe anaamini kwamba ndani ya maneno ya Allah kuna shifa, ndani ya dua tulizofundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam kuna ponyo. Asifanye kwa kubahatisha. Na dawa jinsi ilivyo siku zote, iwe ni hii ya ruqya shar'ia au hizi dawa za kisasa. Ameeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala katika maajabu ya dawa, anasema dawa huwa inaendana na mtumiaji wa dawa, kwa sababu inawezekana kuna watu wawili wote wanaumwa maradhi yenye kufanana, wakapewa dawa zinazofanana, mmoja akapona alafu mmoja asipone. Ndio maana Waswahili wanasema dawa ni imani, eh? Dawa ni nini? Ni imani. Kuna mtu anaweza akapewa dawa sio dawa, lakini kaaminishwa kuwa ni dawa, akaamini kuwa ni dawa, akapona. Kuna wale wanaumwa maradhi ya kisaikolojia, inawezekana yeye ni wakushauriwa tu, lakini haamini kwamba atapona mpaka apewe dawa. Na hospitalini kuna vidonge ambavyo sio dawa, ni muonekano tu wa dawa, wanavyo hivi hospitalini na wanavitumia kwa wagonjwa wa sampuli hiyo, wale wagonjwa ambao wameshaathirika akili, wanajihisi wanaumwa lakini hawaumwi. Kwa hiyo daktari anamwandikia dozi, inawezekana ya wiki nzima, 2 asubuhi, 2 mchana, 2 jioni, anakwenda kumeza, na sio dawa, ni kitu tu kimewekwa kama dawa, inawezekana hata ni kapipi, lakini yeye anahisi anakunywa dawa, na baada ya wiki atakuja akachangamka kabisa, alhamdulillah, nimepona, asante sana daktari, nimetaabika nini, nimefika mpaka sijui wapi hospitali makubwa, nimekuja kuponya na vidonge vya kawaida tu. Kumbe hivi vya kawaida hata sio vya kawaida, ni imani yake ilikuwa inampelekea huko. Kuna bwana mmoja alienda hospitali, tumbo lilikuwa linaunguruma. Kwa hiyo alipokwenda tu hospitali, ilikuwa ni gesi tu kawaida. Akamwambia daktari, nafikiri tumboni kumeingia chura. Jinsi ninavyojisikia nahisi kabisa itakuwa kuna chura humu tumboni. Akaambiwa sawa, tutakufanyia operation.
Lakini operation ya kisasa. Akapigwa kidonge au sindano ya usingizi akalala. Wale jamaa wakatafuta chura huko mtaani tu, wakamleta wakamtia kwenye kile kisinia kama vile katoka tumboni. Yule jamaa baada ya kuzinduka, vipi jamani, kweli ulikuwa na chura huyo? Ah, alhamdulillah. Baada ya pale akawa mzima, hakuna tena matatizo. Alifikiri yule chura ni chura wa tumboni kwake, kumbe chura wa mtaani. Kwa hiyo asili ya dawa, wanasema yule mnywaji lazima awe na hizo imani za kidawa kwamba hii kweli ni dawa na kwa idhni ya Allah itapona. Sawa ni iwe ni ruqya ya kisheria au iwe ni dawa ya kawaida. Na hasa kwenye Qur'ani, yani usisomewe ruqya ukiwa unafanya majaribio. Na tutakuja kuona ruqya si kwa maradhi ya mashetani peke yake, hata maradhi ya kawaida yanasomewa ruqya. Na katika yale yanayosimuliwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, kuna mtu alikuwa na majipu akamsomea ruqya, majipu yakapona. Majipu. Na alisoma maneno ya Allah azza wa jalla, waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma' wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Hii aya inazungumzia kisa cha Nabiiullah Nuh palipotokea ile mafuriko, tufani ile. Waqila ya ardu bla'i ma'aki, ardhi ikaambiwa meza maji yako, wa ya sama'u aqli'i, na ewe mbingu tanzuka, wa ghidha al-ma, maji yakatawanyika. Kwa hiyo hii aya ni kama vile alikuwa anauvuta ule usaha utoke. Kweli usaha ukatoka na jipu likakauka, akapona. Ruqya ya majipu. Sisi tumezoea mara nyingi ruqya ni pale mtu anapokuwa na masi, hata homa unaweza ukaisomea, unaisomea ruqya, lakini usisome ruqya kwa kujaribu. Unabaktisha kwamba ngoja tuone itakuwa, haiwi hata siku moja. Hii ngoja tuone, haiwi. Lakini mwisho wa siku tuamini kwamba ruqya nayo ni dawa kama zilivyo dawa nyingine. Hii ni dawa tu ya kisheria iliyothibiti. Na kwenye dawa kama tulivyoeleza watu wako hivyo. Inawezekana huyu akatumia dawa akapona na yule akatumia dawa hiyo hiyo asiponye. Inategemea na istidadi iliyopo katika nafsi kwenye kuipokea hiyo dawa. Na tunapozungumzia ruqya katika zama hizi, kuna dawa siku hizi zinaitwa dawa za kisunna. Mshazisikia hizo? Mamiti shamba shamba haya, magome ya mwarobaini, unga wa mronge, sijui vitu gani. Sikia hizi dawa za kisunna. Hili jina sio la sawa, hii dawa za kisunna. Hivi kweli Mtume alitumia mwarobaini? Sana sana ilikuwa alhabatu sauda, asali na vitu vya mfano huo, zaituni. Sasa dawa za kisunna wanakusudia dawa zilizothibiti, ima dawa zilizokuwa zinatumika na Mtume alayhi salatu wasallam wakati huo, na si zote hizi ambazo tunaziona. Kuna mmoja pale Sunni anakuaga mpaka na lile pira la samaki. Kuna samaki anaitwa bunju. Ngozi yake ya juu kama shape yake imekaa kama mpira hivi. Ile ngozi inakaa miba miba. Ni aina ya samaki wa baharini yule anaitwa bunju. Sasa nilimuona siku yule jamaa kaeka lile ngozi la bunju ili mradi kuwatisha watu tu. Nikamuuliza ile dude la nini? Anasema ili tumeweka tu kwa ajili ya kuvutia dawa. Sijui kalipata wapi maskini. Sasa utashangaa watu wameweka makorokoro yao alafu unaambiwa dawa za kisunna. Jamani, dawa za kisunna maana yake ni zile dawa zilizothibiti kisunna kwamba inafaa kutumia. Kwa hiyo hata paracetamol ni dawa ya kisunna, au paracetamol imekatazwa? Kutumia paracetamol haramu. Bwana Mtume kasema tujitibu. Kwa hiyo madamu unajitibu kwa kutekeleza agizo la Mtume, wewe unafanya sunna. Nafikiri jina sahihi ni dawa za asili, sio dawa za sunna. Dawa za asili. Kwa hiyo mamitishamba yote hayo tiba mbadala labda ziitwe dawa za asili, alafu hizi kina paracetamol na dada zake ziitwe dawa za kisasa. Lakini kwenye upande wa sunna, kila dawa ambayo ni halali kuitumia itakuwa ni ya kisunna. Labda ile dawa ambayo imeharamishwa hiyo itakuwa sasa imetoka katika yale matumizi sahihi. Babu ma yud'a bihi lilmarid. Hii moja, tuna hadithi ngapi hapa? Kama tulivyoahidiana tupate hata moja. An Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha ishtaka al-insanu shay'an minhu aw kanat bihi qarha aw jurhun qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam بأصبعه هكذا، ووضع سفيان بن عيينة الراوي سبابته بالأرض Thumma rafa'aha wa qala bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna biidhni rabbina, muttafaqun alayh. Wengine hii wanaita dawa ya mchanga hii. Hii dawa ya mchanga. Katika dawa ambazo tumeghafilika nazo ni pamoja na hii tulioanza nayo kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema Bi Aisha كان أو أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى الإنسان الشيء منه أو كانت به قرحة أو جرح. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ikitokea mtu ana maumivu, kidonda, jeraha, ana maradhi, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi usbu'ihi hakadha, bwana mtume hufanya hivi kidole chake. Kwa hiyo Sufyan ibn Uyayna mpokeaji akaeleza kwamba kidole cha shahada cha mtume anakiweka ardhini, alafu anakiinua kikiwa kina mchanga, anakiweka ile sehemu yenye maumivu, alafu anasoma hii dua, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna biidhni rabbina. Na imekuja katika baadhi ya riwaya, ili tukusanye picha kwa mukhtasar. Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anakitia mate kidole chake, ndio maji ya haraka yaliyopo hayo, alafu anakiweka juu ya ardhi ili kibebe mchanga kidogo, alafu anakiweka ile sehemu yenye kuuma, labda kama ni jipu au nini, anapaka mate kidole, anachukua mchanga anaweka pale kwenye maumivu, alafu anasoma hii dua, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna biidhni rabbina. Kwa jina la Allah tunatumia mchanga wa ardhi yetu kwa mate ya baadhi yetu, tunataraji kuponywa kwa mgonjwa wetu kwa idhni ya Mola wetu. Kama tulivyosema, hii dua ni dua mujarrab. Hii ni dua mujarrab ambayo watu wengi ni kama vile hawaijui au wameghafilika nayo. Ni maneno machache sana, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna biidhni rabbina. Maneno mangapi? Matano nafikiri. Bismillah neno moja, turbatu ardhina la pili, Biriqati ba'dina neno la tatu, yushfa bihi saqimuna neno la nne, biidhni rabbina neno la tano. Hii dua ni dua mujarrab. Sasa usije ukaenda ukasema wacha na mimi nijaribu hapa kwenye shingo nahisi kuna maumivu, ngoja nijaribu. Usijaribu, ukafanye. Sawa sawa. Hii sio za kwenda kujaribu, hizi ni za kufanya. Tumeanza na hii katika dua ambazo anaweza kuombewa mgonjwa. Insha Allah Taala katika majlisi ijayo tutaendelea na mlango huu, tuone dua nyingine mbalimbali zilizothibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naktafi al-yawma bihadha al-qadr, hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.